Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ZURA, anachukua nafasi hii kuwatangazia umma juu ya mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi Julai mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangazia bei za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025. Kama ilivyo ada, huwa tunawatajia vigezo tunavyotumia katika kupanga bei hizi ambavyo miongoni mwao ni pamoja na wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta katika soko la dunia, gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari zetu hasa bandari ya Tanga, lakini pia tunaangalia gharama au mabadiliko ya fedha za kigeni kwa shilingi ya Tanzania. Pia huwa tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta haya yanafika Zanzibar, halikadhalika kodi na tozo za serikali pamoja na faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja. Bei za mafuta kwa mwezi Julai mwaka 2025 zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, bei ya mwezi Juni ilikuwa ni shilingi 2968. Kwa mwezi Julai bei itakuwa shilingi 2996, imeongezeka kwa shilingi 29 sawa na asilimia 0.94. Kwa upande wa dizeli, bei ya mwezi Juni ilikuwa ni shilingi 3162. Bei ya mwezi Julai itakuwa shilingi 2907, imepungua kwa shilingi 255 sawa na asilimia 8.06. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Juni ilikuwa shilingi 3150. Kwa mwezi Julai itakuwa shilingi 3000, imepungua kwa shilingi 150 sawa na asilimia 4.76. Na bei ya mafuta ya ndege kwa mwezi Juni ilikuwa shilingi 2521, kwa mwezi Julai itakuwa shilingi 2370, imepungua kwa shilingi 151 sawa na asilimia 5.99. Naomba kurudia, bei halisi kwa mwezi Julai itakuwa kama ifuatavyo. Petroli itakuwa shilingi 2996, dizeli itakuwa shilingi 2907, mafuta ya taa itakuwa shilingi 3000 na mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2370. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, sababu hasa za kupungua kwa bei za bidhaa nyingi katika tulizozitaja ni pamoja na kupungua kwa bei za bidhaa hizo katika soko la dunia, halikadhalika gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta haya yanafika Zanzibar, pamoja na mabadiliko ya fedha za kigeni. Ndugu waandishi wa habari na wananchi, tunaendelea kuwasisitiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanaponunua mafuta haya. Tunafanya ukaguzi kujiridhisha katika maeneo mengi ikiwemo ujazo. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunafanya, lakini pia wananchi huwa tunawasisitiza akipata changamoto awasiliane na sisi kwa haraka, kwa sababu kama mtu anafanya ujanja, manake na wewe kama hujamfanyia ujanja si rahisi kumgundua. Ukisema unamwambia pale, manake ataliweka sawa, hata tukitakapopita sisi au akiona sisi tupo anaweza asifanye huo ujanja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana ushirikiano, na kwa kweli tukipata hizi taarifa tunazifanyia kazi. Na vipo vituo ambavyo vimepata changamoto wakati mwingine, basi wanawarekebishia wananchi, wanakubaliana na wananchi na wanawekea sawa. Zinatokea hitilafu wakati mwingine za mitambo na mambo kama hayo. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana si ujanja, ni changamoto imejitokeza, umekwenda kuweka lita 5, lakini pengine unahisi kwa mujibu wa matumizi yako ni kama labda lita 3. Kwa hiyo ni vyema unatujulisha ili tuweze tukahakiki zaidi, lakini tunapita mara kwa mara pia.